Waliona mkutano mkuu wakiwazunguka na waandishi wakijadiliana nao. Mara mkutano wote walipomwona walishangaa, wakamwendea mbio, wakamsalimu. Akawauliza, mnajadiliana nini nao? Mtu mmoja katika mkutano akajibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, na kila ampagaapo humbwaga chini, naye hutoka povu na kusaga meno na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo, wasiweze. Akawajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Nichukuliane nanyi hata lini? Mleteni kwangu, yote yawezekana kwake aaminie. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Amen. Tulianza kujifunza mambo haya polepole, na nilikuwa nimekusudia kwamba labda Mungu angeweza kunisaidia na lile somo lingeishia pale, lakini kuna baadhi ya mambo machache na ni ya muhimu. Nimeona ni vizuri tuendelee kujifunza ili tuwe na uhakika pale tunapoamua kumwamini Mungu. Somo ambalo tunajifunza au tulijifunza tangu siku ya Jumapili na leo tunaendelea nalo linaitwa dhambi ya kutokuamini. Na walokole wengi wanateseka kwa sababu ya dhambi hii hapa, kutokuamini. Inaitwa dhambi ya kutokuamini. Ni kweli kuna mambo ambayo kibiblia na kikanisa hatakiwi kuamini. Kuna ibada ambazo hatakiwi kuamini. Lakini nikafundisha nikasema hata kutokuamini ni imani. Kwa hiyo unajua jambo lolote huwa linafanyika kwa imani. Kwa hiyo eza uamini au usiamini, itakuhitaji imani. Na kwa jinsi ambavyo Mungu aliuumba ulimwengu na akatuweka sisi hapa binadamu duniani, connection yetu yoyote kati yetu sisi na Mungu inatembea kwa imani. Lolote tunaloweza kulikosa tutalikosa kwa imani, na lolote tunaloweza kulipata tutalipata kwa imani. Ndio maana kama kuna mahali ambapo Mungu anachukia ni pale mtu asipoamini. Bwana Yesu asifiwe. Waebrania 10:38 Biblia inazungumza mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa hiyo ili uweze kuwa na haki mbele za Mungu, na haki inatafsiriwa kwa mtu kuwajibika ili kupokea stahili zake. Ili uweze kupokea kile unachostahili, unawajibika kupita kwenye bomba hili linaloitwa haki. Na haki ya Mungu kwetu wa Kristo imetafsiriwa kwa njia ya imani. Manake nje ya imani katika Kristo, katika ulimwengu wa Kikristo, katika ulimwengu wa kimungu, katika ufalme wa Mungu, katika mapana na mipaka ya ufalme wa Mungu, hauwezi kupokea chochote isipokuwa unatembea katika haki hii ya imani. Ndio inakupa stahiki zako katika Kristo, inaachilia stahiki zako katika Kristo. Kwa wale ambao yamkini leo ni siku yako ya kwanza, tulisoma hicho kitabu karibu kizima. Tulisoma kitabu cha Warumi sura ya 14 karibu yote, kwa sababu sura nzima Paulo anajaribu kuzungumzia tofauti ya mtu na mtu katika kumwamini Kristo. Haleluya. Wale ambao mlikuwepo wiki iliyopita mnakumbuka tulizungumza kwamba yuko mwenye imani mmoja, yeye hula vyote, lakini yuko mwenye imani mmoja, yeye hula mboga tu peke yake. Na Paulo anazungumza, anasema yule anayekula vyote asimlaumu yule asiyekula, na yule asiyekula bado asimlaumu yule anayekula. Kwa nini? Kwa sababu hawa wote wanaanguka kwa Bwana wao mmoja. Juu na jinsi ambavyo watumishi na imani tofauti tofauti na makanisa tofauti tofauti walivyoamua kuamini. Maana kila mmoja imani hazifanani, imani zina level, zina Tofautiana. Kwa hiyo kuna level za imani. Kuna level za imani na kila level ina matunda yake. Kila level ina matunda yake. Kuna watu wanaamini na wanaishia kupona magonjwa madogo madogo, kifua, malaria, mgongo na vitu vya namna hiyo. Lakini kuna watu wameamini kansa inapotea. Kuna watu wameamini ukimwi unapotea. Kuna watu wameamini mambo makubwa, magonjwa makubwa makubwa yanaondoka, viwete wanatembea, vipofu wanaona. Ni level za imani.
Amen.
Tunatofautiana katika level za imani. Kwa hiyo Biblia inasema aliye mdhaifu wa imani huyo msimtupe nje wala msimdharau, mvuteni, mleteni karibu ili ajifunze awe na imani kama ulionayo wewe. Haleluya! Na ndio maana wakati mwingine sio sawa sawa kuwahukumu watu kutokana na level zao za imani. Kuna mtu amemwamini Mungu mzima mzima kama jinsi alivyo, hajamwekea Mungu mipaka. Ndio maana nimesema mimi sitaki kuingia katika ugomvi. Sitaki kuingia kwenye ugomvi kabisa unaoendelea katika zama za leo. Wakati fulani kabla haujahukumu kitu chochote, rudi kwenye Bible, soma Biblia, kwa sababu manyo yetu ya ufalme wa mbinguni iko hapa, wala hakuna mtu mwingine ambaye atatuletea kitabu kingine ambacho tutakitumia kanisa. Sisi kitabu tunachokitumia ni Bible. Bible reference. Humu ndio kuna kila kitu, ndio manyo. Na kuna siku hiki kitabu kitafungwa na kanisa litatoweka, maisha duniani yatakuwa ni magumu mno.
Amen.
Na wala sitaki kuitwa kwenye mdahalo wa kwamba kitu gani kikitumika kinaweza kuponya na kingine kikitumika hakiwezi kuponya. Siwezi kuingia kwa sababu Mungu ni sio ambaye hana mipaka katika utendaji wa kazi yake. Kwa hiyo wakati fulani ni vigumu kumchukua Mungu na kumweka kwenye boksi moja. Yeye ni Mungu, haleluya. Ndiye aliyeumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana, visivyoonekana. Anaweza kutenda miujiza juu ya bahari, anaweza kutenda miujiza katika ardhi, anaweza kutenda miujiza juu mbinguni, anaweza kutenda miujiza chini kuzimu. Haleluya. Haumwekei mipaka Mungu katika namna anavyoweza kutenda miujiza. Mtu mmoja anaamini anakula vyote na mwingine anaamini anakula mboga.
Amina.
Nafanya miujiza feki, ujue mambo mawili, shetani yuko pale. Sababu miujiza kwa Mungu sio kwamba haipo, ipo. Musa alipokwenda kuwaokoa wana wa Israeli, Mungu anamtuma kwa Farao. Alimtuma akiwa na fimbo ili kusudi aweze kutengeneza miujiza mbele ya Farao, kwamba hii fimbo tembea nayo, ukifika akitaka huyo Farao akitaka kujua kwamba wewe Mungu wako ni yupi, chukua hiyo fimbo tupa chini, na hiyo fimbo ukiitupa chini itageuka kuwa nyoka, na ikigeuka nyoka Farao ataamini. Musa alipokwenda kwa Farao akachukua fimbo akaitupa chini, ikageuka nyoka. Farao akasema, sikiliza, hata mimi nina watu ambao wanaweza kubadilisha fimbo kuwa nyoka.
Amen.
Akaita wachawi wake na waganga wake, wakaja mbele katika kikao, wakaweka pale, akasema haya, tupeni fimbo zenu. Wakatupa fimbo zao na fimbo zao zikageuka kuwa nyoka. Lakini jina la Bwana libarikiwe, yuko nyoka wa shaba, anaposimama nyoka nyingine zote zinamezwa. Haleluya! Huyu ndiye tunayemhubiri, ndiye anayetenda miujiza, huyu ndiye anayebadilisha wanawake tasa wakapata watoto, na kila mmoja atabeba furushi lake. Sikiza, wakati mwingine hauna shida ya kupambana na maisha ya watu wengine, kwa sababu wewe una ya kwako na utajibu ya kwako mbele za Mungu. Wache wao wabebe mizigo yao, beba wa kwako,
Amen.
beba wa kwako.
Amen.
Hakuna mtu atakayemsaidia Mungu wakati wa hukumu kule juu, kwamba Mungu huyo anakudanganya, anakwambia jinsi hakuwa mzinzi, anakudanganya. Mimi mwenyewe nilikuwa naona wakati anaingia gesi. Sikiliza, hakuna mtu atakayemsaidia Mungu kuhukumu. Hakuna. Paulo anasema kila mtu atatoa hesabu za mambo yake. Paulo mwenyewe alikuwa na kaza buti kupiga gospel usiku na mchana. Hachoki mwanaume, anapigwa mwanaume, analala, anapeswa, anatukana, amepiga injili mpaka watu wanamvizia kutaka kumuua, lakini anasema sikilizeni, pamoja na kazi ninayoifanya bado simhukumu mtu aina yote, maana kila mmoja atabeba furushi lake. Mimi niko na kazana kwa sababu iko thawabu mbele yangu imewekwa, kwa hiyo niko napiga mbio. Haleluya! Siangalii mwingine anaamini nini, ninaangalia mimi ninaamini nini mbele za Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna wakati Mungu anaweza kataka kukukuza, anataka kukuinua. Sikiza, kuinuliwa mara nyingi tumetafsiri kuinuliwa kama kuongeza vitu katika idadi ya vitu tulivyo navyo. Sikiza, sometimes tuna miss, tunakosea katika kuchukua tafsiri za mambo juu ya maisha yetu. Kuinuliwa kwa kwanza au kubarikiwa kwa kwanza
Katika maisha ya Mkristo awaye yote, sio kuongeza kununua gari, sio kuongeza kununua uwanja, sio